Karibu sasa.
Asante.
Ehe.
Naomba uniwekee movie.
Ndio, movie gani hiyo?
Movie ile ya kuchekesha.
Ndio.
Naitaka mimi. Au kuna movie nyingine imetoka?
Eh, kuna movie nyingine inaitwa Baba Mwenye Nyumba. Ushawahi kuiona?
Sikuisikia.
Haujawahi kuiona?
Ndio.
Ah, okay. Sasa za shilingi ngapi niweke ishatoka?
Imetoka. Eka za buku.
Za 1000?
Eh, ni nzuri eh?
Ah, uhakika.
Kweli?
Kabisa yani, alafu kitambo sana mimi na wewe sijakuona muda mrefu.
Mimi nipo, si unajua.
Ah, ulienda wapi lakini?
Ah, nipo tu nyumbani, mambo mengi.
Ndio ukae nisikuone kweli?
Mimi nipo ndio.
Ah, karibu, ngoja nikuwekee basi hapa kazi za kutosha.
Basi niwekee nikaangalie.
Ah, sawa.
Ah.
Zingine kalikali hapa. Ukienda kuangalia.
Wewe dogo, yani mimi jana nimekupa hela uniwekee movie na niwekee mambo ya kijinga kama yale. Wewe bwana, wewe masi hiyo unajua hii ni hela. Hela hiyo unajua sema karatasi na wewe shika flash yako niwekee movie zangu, acha utani bwana.
Samiana yaishe, lete hiyo flash niangalie hizo.
Uniwekee sasa, uniwekee unaniwekeaje movie alafu unacheni masiara bwana. Hiyo ni hela tu, sitaki masiara kabisa. Tena wewe tuheshimiane au wewe tena fanya haraka bwana, tena usinizingue, fanya haraka kabisa. Wewe vipi bwana? Mimi nasubiria hapa. Eh, hello. Ah,
Kisaka kule, njoo njoo njoo. Umejaribu. Yaani wewe hela zangu, ile hela zako wewe ni kwenda wewe hela za kununua hivi viwalo wewe unazo. Ile hela za kunilipa kodi mimi wewe.
Kwani wewe shida ni nini?
Nataka kodi yangu.
Kwani mimi sijui kama unadai ndo unanipigia makelele barabarani hapo. Unadai kodi gani bwana?
Kani kudai wapi? Chooni au chumbani? Nyoe, nataka hela yangu simchanganye. Nige hela yangu.
Basi shika hii hapa, hii hapa. Yeah.
Ah, hii sio sahihi, sio hela ya kodi. Hii hela yangu hii ni kwa ajili ya mambo fulani.
Yaani mimi nahesabu hivyo kwenye kodi. Tuheshimiane bwana, hiyo ni hela.
Unisaidia na kujenga na mimi. Sasa nisikize Majaliwa, hii hela ni ya soda. Kodi yangu ni pale pale. Sawa, usinichanganye kitu. Alafu sikiliza sasa. Wale wadogo zako wale. Vinyambi si wale. Wakuniita mikinega. Wanajua maana kinega. Eh? Huko umenye maana kinega huko. Eh? Kinega unaelewa maana yake? Wanatukana mikinega. Kweli.
Sawa, hamna shida.
Wana
Basi hamna shida mwenye nyumba. Mimi nitaongea nao, nitasema nao. Lakini sasa ukirudi pale nyumbani punguza kamdomo, hela yako nitakulipa taratibu, punguza matangazo bwana.
ngoja. Shimo likijaa kukuta ni 80,000.
Kwa hiyo ulitaka walale wapi sasa?
Nimekwambia nimekupangisha wewe. Sasa kama unielewi, wewe Majaliwa utakuta vitu vyako viko nje. Naongeza kufuri la nne pale nyoko.
Shida unaongea sana bwana. Wala watoke wameshafika pale.
Umejenga wewe.
Utangulizi, e Mungu tusaidie, maisha
Tutaonana Majaliwa.
Unajua mpenzi wangu, yaani pale ninapoishi kiukweli sio rafiki sana kupeleka.
yamekuwa magumu.
Unajua mwenye nyumba wangu ana tatarira nyingi sana, ila mimi sitamani tu tuna mahusiano ya kujificha ficha kiasi hichi. Nataka nije nyumbani nijitambulishe, nitoe kila kitu, ili pale nikihamia ule upande wa pili, pika pakua mama, si unaelewa? Yaani pika pakua pale nyumbani kwangu, lakini kwa sasa hivi mwenye nyumba anazingua kinoma, yaani tatarira, yaani kidogo tu shida, yaani kuna wapangaji pale hawahemi. Sasa mpenzi wangu nawe sasa hivi unakuwa mnyonge mnyonge sana, usiwe hivyo bwana. Si unaelewa mpenzi wangu?
Ndio, nakuelewa.
Na leo sema hapa nimekuchukulia leo zawadi yako. Si unajua vile vitu unavyovipenda vile?
Wow.
Eh, hii hapa.
Asante.
Yaani
We, nenda jamani, cheki ulikotulia. Umepoa. Rafiki yangu umejibana nita kwenye ukuta unamsikiliza huyu kama plasta. Hey, ala kudanganya unasikiliza maneno yake huyu.
hivi mwenye nyumba mbona unakuwa kama chips chombeza wewe? Yako wewe.
Sio pesa tena ni chips. Ah, chips kuku ita. Wewe dada nakwambia ukweli huyu hapo mwalimu. Wewe usijidanganye kabisa wewe kwamba umepata bwana.
Sasa sikiliza mwenye nyumba. Wewe unanidai mimi kodi.
Asikilize. Kwa kodi hapo hamna baba. Mimi kwa sababu
Mbona shobo mpaka kwenye vipengele vya nje unakuja navyo.
usiseme vipengele wewe, unaharibia watoto watu nisiongee ukweli.
Eh? Kwa hiyo unataka nitembee na mkeo, si ndio?
Wewe mke wangu tena. Ulikuwa unafanya ujinga huo. Pipi yaani kwa pipi. Hawezi. Yeye anataka vipipi. Sasa mimi nachokushauri dadangu, huyu kwanza pale ukaaji wa nyumbani. Ulaji wake na ujua muogo mmoja mpaka mchana jioni hawali chochote. Hata kupika hajui.
Pia napenda kweli.
Kwa hiyo kama majirani tusipeane chochote hapa. Kwa hiyo tusipeane chochote kama majirani, si ndio?
Nani jirani yako? Ningepatia maisha yako. Singekuwa na nyumba wewe unajitahidi ungejenga na wewe.
Nyumba wapi mtu mwenyewe
Na bibi tena kareta. Hey, dada pipi. Hebu nigee pipi hiyo bana. Hebu magari.
Bwana nini?
mbona unachukua tena pipi?
Nyumba tuliyokuja kuitafuta imekuwa sehemu.
Yaani unachukua pipi ya mpenzi wangu, yaani unachukua pipi ya mpenzi wangu. Yaani wewe. Sema nini mpenzi wangu usijali. Haya yanayoendelea ndio huyu nilikuwa nakusimulia mwenye nyumba yetu. Yaani kila siku ni gubu, wapangaji hawaishi kwa raha. Yaani wanaishi kwa shida. Wakimuona tu hivi wengine wanatamani hata kukimbia. Hakuna raha kwenye ile nyumba. Kisa yeye. Ndio maana nakwambia mamangu, nikikuleta pale nyumbani itakuwa shida. Bora nikutafutie kabisa sehemu nyingine tuhamie sehemu nyingine. Ndani ya wiki moja mamangu, nakuahidi. Nikiweka mambo yangu vizuri ndani ya wiki moja nakuja nyumbani najitambulisha kila kitu nalipia, tunahamia kwetu kwenye mjengo mwingine, sio pale. Umenielewa? Sawa.
Lakini mimi sijapenda.
Hujapenda nini tena mama yangu na wewe?
Sadi kumpa pipi mke wake.
Sikiliza, shida ni huyu. Huyu tatalila, alafu ukimsikiliza huyu atasababisha mahusiano yangu mimi na wewe yafe kwa vitu vidogo. Alafu siku nyingine uko unakuja wewe unachangamka, basi vipi mbona kinyonge nyonge?
Basi
Fanya hivyo. Sasa hivi elekea nyumbani. Si unaona masaa yenyewe haya?
ndio.
Ili mama mkwe asije akamind, sawa?
Haya, hamna shida.
Baridi.
Tutaishi wapi? Kitikio, baba mwenye nyumba, kwa nini?
Sasa hivi hapa hawajitokezi hata washamba nini wa kuwadambua. Kwa kinuma. Wewe mshamba kinega njoo hapa mshamba.
Josi kidogo.
Wewe njoo sinakuita mshamba. Wewe mshamba njoo hapa sinakuita. Wewe njoo hapa mshamba. Tulia hapo mshamba. Tulia hapo. Unanikumbuka?
Nakukumbuka wewe tena.
Kwa kwa vitu mdogo nyoka huko.
Simu yuko huko upande. Kuna simu kubwa huko nichukulia. Nyingi simu shamba ni.
Leta hizi hapa mshamba.
Tuena kofia lo.
Wa chukua kofia hiyo.
Kofia tena.
Unavaje micheni hivi? Wewe mtoto wa kike.
Hapana. Kaza, kaza mtoto kiume kaza.
Kaza. Vua cheni hiyo.
Shamba nini?
Potea.
Wacha ile.
Mimi naitwa nani?
Sasa.
Potea mshamba.
Oya. Oya, punguza tantalila. Oya, leta nichochukua.
Utakuwa hivyo mwanangu, shida nini?
Oya, mimi ndo kumtaa ujue hapa. Oya.
Oa najua bro, mimi najua.
Oya, litane basi mwanangu.
Oa, oa mpe mdogo nyoka.
Unapenda kumnyenyekea sana mdogo.
Mimi sikufundisha kukaa maskani.
Oya, oya, oya.
Baridi, shika vitu vya hapa.
Mpe, mimi namjua aliondoka, oa mpe. Sisi ndio nakuelekeza, mimi ndio kwanza niliyokupokea wewe hapo.
Baridi, kwani vitu zitatoiva?
Oa bro, baridi sisi kupa vitu.
Wasikizeni sasa. Hizi tukasukume hizi.
Mimi ndo nachokukubalia bro. Hapo unaenda kauze hata mitano miwili miwili wadogo.